Baada ya siku 14 za bidii ya mchwa kutoka kwa madaktari pamoja na wauguzi wa hospitali ya Nairobi, watoto 14 waliokuwa wamesalia katika hospitali hii wameruhusiwa kwenda nyumbani. Watoto hawa sasa wataungana na wenzao 16 ambao walirudi nyumbani wiki iliyopita baada ya kupata afueni. Wazazi wao hawangeweza kuficha furaha waliokuwa nayo, haswa baada ya wanao kunusurika kutokana na ulemavu uliokuwa unawakodolea macho.
Hospitali ya Nairobi. Ukweli ni kwamba Nairobi Hospital kati ya hospitali zote walichukua nafasi kubwa na kuhakikisha watoto hawa hawatalemaa.
Kulingana na afisa mkuu wa hospitali ya Nairobi, Daktari Cleophas Mailu, hali ya watoto hawa sasa imeimarika na wataweza kuendelea na maisha yao ya kawaida.
I'm happy today we are releasing the rest of the children who are 14. They have undergone treatment. Of course, as we said, these were a bit moderate to severely affected children. And now we have been able to decide that given where they are, they are able to recuperate.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa huduma za afya Daktari Nicholas Muraguri alisema kwamba huduma za afya katika kaunti ya Busia zitaimarishwa ili kuwapa wananchi huduma bora zaidi.
Already county government has started to invest, and I'm already updated that some of the equipment they need have already been procured.
Nyorosha mguu. Nyorosha kabisa.
Lakini yote 9 10 ni je, mikakati itakayowekwa kudhibiti visa kama hivi katika siku za usoni itatiliwa maanani? Jeremiah Wakaya, Citizen Nipashe.